Na mtazamaji, asubuhi ya leo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuendelea kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kuelezea ni kipi ambacho aliweza kukumbana nacho hasa baada ya kunyimwa fursa ya kuingia katika shamba la Shakahola. Asubuhi ya leo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kufichua ya kwamba afisa mmoja kutoka serikali ya Kenya Kwanza ndiye aliyeweza kuhusika kutokana naye kutoingia katika shamba hilo la Shakahola. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kama ilivyoweza kuratibiwa ama kuchapishwa na gazeti la kawaida la Jumamosi, waziri mkuu huyo wa zamani aliweza kudai ya kwamba aliweza kutumia katibu mkuu wa baraza la mawaziri Mheshimiwa Kithure Kindiki mara tano kupitia rununu yake ili aweze kumweleza kuhusu ziara yake katika makaburi ya Shakahola. Ila kinara mkuu huyo muungano wa Azimio la Umoja ameweza kudai kwamba Mheshimiwa Kithure Kindiki hakuweza kuhusika kuchukua simu ya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo Kithure Kindiki kusababisha baadhi ya polisi waliokuwa wameweza kushika usukani katika eneo hilo kumpa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kipindi kigumu kuingia katika shamba hilo la Shakahola. Na mtazamaji, nitaweza kumnukuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kubaini na kusisitiza ya kwamba aliweza kupiga simu kwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki mara tano, lakini hakuchukua simu zangu. Bwana Odinga ameweza kulalamika asubuhi ya leo kuhusu jinsi gani ambavyo uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unavyoongoza taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu Mheshimiwa Kithure Kindiki kutopokea simu za kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja? Ikumbukwe hivi karibuni kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kusitisha maandamano yake kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi anastahili heshima kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, ila ni kinyume kabisa na alivyoweza kutarajia. Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.